Giza kutanda tena nchini Ukraine kuanzia leo Agasti 19 ya mwaka 2024. Kivipi? Basi karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa ripoti ya muda huu, lakini kabla waweza kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Ukraine itaanza tena kutawaliwa na giza baada ya mapumziko ya takriban wiki 3, amesema mwendeshaji wa gridi ya serikali nchini humo, ambako kuzimwa kuliko ratibiwa kutaendelea kote nchini Ukraine mnamo Agasti 19 kwa mara ya kwanza katika wiki 3. Mwendeshaji wa gridi ya serikali maarufu kama Ukrenergo alitangaza mnamo Agasti 18, yani siku ya Jumapili iliyokwisha kupita. Kuzimwa upya ni kwa sababu ya kuongezeka kwa matumizi ya umeme katikati ya hali ya hewa ya moto, ambapo Ukrenergo ilisema kupitia jukwaa la kijamii la Telegram, ambapo hatua ya mwisho ya kupunguza nguvu iliripotiwa tarehe 29 ya mwezi wa 7 2024. Mnamo Julai, kuzimwa mara kwa mara kulitekelezwa wakati wa kipasha joto kilichovunja rekodi ambacho kilisababisha matumizi ya juu ya umeme haswa kwa hali ya hewa na kuweka shida zaidi kwenye gridi ya nishati ya Ukraine tayari imedhoofishwa na mashambulizi ya angani kutoka nchi ya Urusi. Kukata nguvu kawaida hupangwa wakati wa masaa maalum, ikiruhusu wakazi kuangalia wakati wa eneo lao mkondoni. Hata hivyo, mwezi wa saba, upungufu wa nishati mara nyingi ulifanya watu kukosa umeme zaidi ya muda uliopangwa na hivyo kuvuruga shughuli za kila siku za biashara. Wiki ijayo tutakabiliwa na changamoto mpya na joto, Volodymyr Kudrytskyi, mwenyekiti wa bodi ya Ukrenergo, alisema katika taarifa yake mnamo Agasti 18. Volodymyr Kudrytskyi alibainisha ya kuwa wakati Ukrenergo ilipofanikiwa kufunika naksi ya nishati ya jioni ya wiki iliyopita kwa kutumia msaada wa dharura na uwezo wa kuongeza naksi inatarajiwa kuendelea siku nzima ya wiki ijayo. Kuhifadhi nishati itakuwa muhimu ili kupunguza usumbufu kwa watumiaji wote kuanzia siku ya Jumatatu, yani siku ya leo hadi siku ya Ijumaa, Kudrytskyi aliongeza hivyo. Maafisa wa Ukraini awali walisema ya kuwa hali ya nishati inafaa kuimarika mwezi Agasti mara baada ya ukarabati wa baadhi ya vitengo vya nguvu za nyuklia kukamilika. Wakati huo pia, nchi hiyo inaenda mbio kurejesha gridi yake ya umeme kabla ya msimu wa baridi, wakati inaendelea kutekeleza uwaji wa kawaida. Taarifa zingine zaidi, endelea kututembelea kila siku na kila wakati, pia ripoti zingine ambazo tunakufahamisha hapo baadaye uweze pia kuzipata kwa muda mwafaka. Na asante kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.